Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia uwekezaji huu. Ni mradi ambao kwa kweli una faida nyingi. Kwa mfano, bwawa hili litaweza kuweka akiba kubwa ya maji na kuzalisha umeme hata pale mvua inapokuwa imepungua. Litatusaidia pia kudhibiti mafuriko ya mara kwa mara ya mto Rufiji na kuwezesha kilimo cha uhakika cha umwagiliaji maji. Vile vile mradi huu utaimarisha na kufungua fursa nyingi za utalii katika eneo la kusini mwa Tanzania, hususan katika hifadhi ya taifa ya Nyerere, na hivyo kutoa ajira za moja kwa moja na nyinginezo. Kwa hivyo tukijipanga vizuri, sekta nyingi zitanufaika. Na hapa nataka nitoe maelezo mahususi kwa sekta zifuatazo au maelekezo kwa sekta zifuatazo. Kwa upande wa Wizara ya Kilimo, mradi unaenda kufungua fursa kubwa ya kilimo cha umwagiliaji katika delta ya Rufiji. Natambua kwamba lipo eneo la takriban ekari 400,000 katika ukanda wa chini linaloweza kutumika kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Nazielekeza Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi na TAMISEMI na mamlaka nyinginezo, mkapime maeneo hayo na muyaweke katika blocks au mashamba makubwa kwa ajili ya kufanya mnada wa wazi kwa wawekezaji wa uhakika. Wawekezaji wa uhakika katika kilimo. Na wasihi pia tutenge maeneo maalum kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, hasa wa maeneo haya yatakayokuwa na miundombinu ya umwagiliaji maji. Kutokana na ukubwa wa bwawa hili unaofikia kilomita 100, haya ni masafa ya kutoka Dar es Salaam mpaka kwa Mheshimiwa Kikwete kule Chalinze. Ndiyo ukubwa wa bwawa hili. Sasa hili sijui kama linaitwa bwawa au linaitwa ziwa, kwa sababu nimeambiwa ni kubwa kuliko ziwa Ruvuma. Kwa hiyo hili ni ziwa. Kwa ziwa hili litatoa fursa kubwa ya uvuvi. Sasa kwa sababu bwawa lipo kwenye hifadhi, ningependa tutumie fursa hii kufanya uvuvi wa kisasa na wa mfano kabisa. Kwa hiyo niwaelekeze Wizara ya Uvuvi na Mifugo ije na mpango mahsusi wa ufugaji wa kisasa wa samaki ili tukuze uchumi wa watu wetu wa maeneo haya. Ndugu zangu, kwa miaka mingi njia pekee ya kuvuka mto Rufiji imekuwa ni kupitia daraja la Mkapa. Kupitia bwawa hili tumejenga daraja kubwa na bora zaidi kuiunganisha mikoa ya kusini. Kilichobakia sasa ni barabara. Nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hasa TANROADS, kuandaa mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Chalinze hadi Utete kupitia kwenye daraja hili. Lengo ni kwamba mtu anayetoka Lindi au Mtwara kwenda Dodoma, Iringa au Arusha na kwengineko hatakuwa na haja ya kupitia Dar es Salaam. Kwa hiyo njia hiyo, barabara hiyo itafupisha sana safari za watu wa kusini. Jambo jingine muhimu ni kwamba maji yanayopita hapa ni mengi sana na yanaweza kusaidia mahitaji ya maji safi na salama katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Kwa hiyo nimwelekeze Waziri wa Maji kwamba DAWASA aitake DAWASA kuangalia namna ya kuyatumia maji haya ya mto Rufiji, na hivyo basi ujenzi wa bwawa hili utoe fursa ya kuanza mipango ya ujenzi wa kituo cha kupokelea maji ya mto Rufiji katika eneo la Mloka ili maji hayo yasafishwe na yatumike katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Swala hili ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi tena kutegemea mto Ruvu kutosheleza jiji la Dar es Salaam, na hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna mipango ya muda mrefu ya kujenga bwawa la Kidunda ili kuunganisha nguvu kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa wakati tukisubiri ujenzi wa bwawa la Kidunda ambao litachukua si chini ya miezi 48, niombe sana maji ya mto Rufiji yatumike Kupeleka miji katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ninaamini kwa wingi wa maji haya yaliyopo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pengine tutaweza kuyafikisha hadi kwenye maeneo yenye shida kama Tanga na Morogoro, na inawezekana. Ndugu wananchi, manufaa ya bwawa hili katika nyanja zote yatawezekana tu kama tutatunza mazingira katika vyanzo na mabonde ya mito inayoleta maji hapa bwawani. Hapa nataka nisisitize umuhimu wa kutunza mazingira, kwani huu mradi tumeujenga kwa gharama kubwa na kwa kujinyima vitu vingi muhimu. Itakuwa ni dhambi kubwa kama hatutatimiza malengo yake kwa sababu ya uzembe na ubinafsi wetu. Kwa hiyo kulinda mazingira kwa ajili ya kulinda mradi huu sasa ni suala la kufa na kupona. Narejea agizo langu la awali kwa mawaziri wanaohusika pamoja na wakuu wa mikoa kusimamia kikamilifu utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji katika mabonde yetu likiwemo bonde la Mto Rufiji. Mradi huu au bwawa hili litajazwa maji kutoka maeneo tofauti. Tuna taarifa kwamba mto Ruaha, Ruaha Mkuu, utachangia maji kwenye bwawa hili kwa 15%, na hii ni waombe watu wa Iringa na Mbeya kuachana na yale wanayoyafanya kule ili maji kutoka Ruaha Mkuu yaweze kufata mkondo na yaweze kumiminika huku. Lakini kwa ndugu zangu wa Morogoro na Iringa, pengine mto Kilombero unachangia 65%, utachangia kwenye bwawa hili. Lakini mto Luwega utachangia 19%. Niombe sana watu wa maeneo hayo huko Morogoro, Iringa na kwengineko kutunza mazingira ili makisio yetu ya kujaza maji kwenye bwawa hili yaende kama tulivyokusudia. Lakini bwawa hili pia litachangiwa na vijito vidogo vidogo vilivyoko njiani huko. Kwa suala la ulinzi wa mazingira ni la muhimu zaidi. Aidha, nisisitize uzingatiaji wa maelekezo ya Makamu wa Rais aliyoyatoa juzi alivyofanya mkutano mkubwa kule katika maeneo ya hifadhi ya Ruaha. Alitoa maelekezo yafuatayo kwamba mifugo yote ambayo imeingizwa katika bonde hili kinyume na utaratibu iondolewe. Wakuu wa mikoa mko hapa, mifugo yote iliyoingia kinyume na utaratibu ikaondolewe. Kwa mifugo itakayohamia kwenye maeneo ya vijiji katika bonde, uwezo wa vijiji uangaliwe, sio tu kumimina mifugo. Lakini hapa nataka niseme jambo moja. Tunaposhughulikia migogoro hii ya kuhamisha wafugaji, basi twende tukafanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini weledi na haki za binadamu pia zizingatiwe. Lakini tuna uzoefu wa mapigano ya wakulima na wafugaji hasa katika mkoa wa Morogoro na katika wilaya moja, nadhani Kilosa au jirani na Kilosa. Mkuu wa wilaya alipoulizwa kwa nini kwako kuna watu wa wengi wanakufa kutokana na matishio haya, jawabu yake ilikuwa ng'ombe wengi wanaoingizwa ni ya wakubwa na mimi siwezi kuwagusa. Sasa nataka kusema hakuna mkubwa mbele ya sheria. Hakuna mkubwa mbele ya kulinda rasilimali hii tuliyoijenga kwa fedha nyingi, mradi mkubwa na mradi wa mkakati. Hakuna mkubwa atakayetuharibia mradi huu. Naomba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkafanye kazi zenu. Yule ambaye ataogopa wakubwa anyoshe mkono, wakubwa wamshughulikie. Lakini la pili, wananchi, wafanya biashara na taasisi zote ambazo zinachepusha maji katika maeneo mbalimbali hasa katika bonde la Mto Rufiji wazuiwe ili maji yote yarejeshwe katika mkondo wake wa asili. Natambua kwamba maji haya yanahitajika pia Kwa matumizi mengine ya kiuchumi na maendeleo. Hata hivyo, kanuni za mgawanyo wa maji zizingatiwe. Vibali vya matumizi ya maji na uwekezaji katika shughuli za uzalishaji unaohitaji maji mengi visitolewe katika maeneo ya juu upstream, bali sasa wawekezaji waelekezwe katika uwanda wa chini wa mradi huu kwa kuzingatia mpango wa uwekezaji utakaowekwa na wizara au wizara husika kama nilivyokwisha elekeza. Ndugu zangu, itasaidia sana kama tutaunda kamati za mazingira za vijiji na kata katika kila kijiji kwenye eneo la ukanda huu, na zipewe mafunzo na kuwezeshwa kulinda vyanzo vya maji na maeneo ya bonde. Ndugu wananchi, kama inavyosema kauli mbiu ya wizara na TANESCO kwamba bwawa lako, bwawa langu, bwawa letu. Kauli mbiu hii inatuunganisha kama taifa. Hivyo basi sote katika umoja wetu tunapaswa kujivunia na kudhihirisha umoja, utaifa na uzalendo wetu kwa kuendeleza na kuulinda mradi huu muhimu kwa maendeleo yetu. Na kwa muktadha huo, nazidi kuwakumbusha kuwa mradi huu ni fahari ya nchi yetu na tunautekeleza kwa gharama kubwa na kwa jasho la kila Mtanzania kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kwetu ni kuhakikisha tunaulinda mradi huu. Mwenyezi Mungu atujalie subira na baraka zake ili tuweze kuukamilisha mradi huu mkubwa, na atubariki na maisha marefu tuweze kuvuna matunda yatakayotokana na uwepo wa bwawa hili. Mwisho kabisa, kama sote tunavyofahamu, siku chache zijazo tunasherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Hivyo basi niwatakie wananchi wote heri nyingi katika sherehe hizo na kuwaomba kuwa waangalifu ili tuwe na sherehe za furaha zisizo na misiba inayoweza kuepukika. Baada ya kusema hayo, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Mungu atubariki wa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.